Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena, wapenzi watazamaji, katika kipindi chetu hiki cha tafsir. Ni neema kubwa kukutana tena tukiwa wazima wa bukheri na afya, na ni jambo ambalo tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni wengi ambao wamenyimwa fursa hii, lakini mimi na wewe tumepewa. Kwa hiyo niwakaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu, na tuwe sote inshallah mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea tupate mapumziko mafupi tukisikiliza aya ambazo zitakazosomwa zinazobainisha sehemu ambayo tutakaposoma katika kipindi chetu cha leo. Tumkaribishe shekhe kwa kusema faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena baada ya kusikiliza kisomo inshallah. Tuendelee katika kipindi chetu hiki cha tafsiri. Nikikukumbusha tu mpenzi mtazamaji, katika tafsiri yetu katika kipindi chetu cha leo, tutaendelea kujifunza yaliyokuja katika Suratu Naziat, na tulisimama katika aya ya 16, na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah tutamaliza sura hii na tutakuwa na kipindi kingine ambacho ni mwendelezo mpaka mwisho wa juzu hii ya juzu amma. Ndugu zangu katika imani, nikiwakumbusha tu mambo ambayo tuliozungumzia katika kipindi kilichopita, tulishia katika kuelezea jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokiweka kiyama. Akasema kwamba kwanza litakuwa ni baragumu la kwanza, litaua watu wote, kisha litakuja baragumu la pili, litafufua watu wote. Ghafla tu watu watajiona kwamba wako katika uwanja wa mahshar. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema hayo akataja historia ambayo iliyotokea wakati wa Nabii Musa. Na historia hii, ndugu zangu katika imani, ni ukumbusho wa kila ambaye anayefanya kiburi cha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha kila anayefanya kiburi cha kutokumwamini Mwenyezi Mungu na kutokujiepusha na mambo ambayo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu, basi ajue yatakuja kumkuta mfano wa yale ambayo yaliyowakuta watu waliotangulia, hasa katika hiki kisa cha Nabii Musa na watu wake, na Nabii Musa na Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim anasema hal ataka hadithu Musa. Mwenyezi Mungu baada ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jinsi atakavyowaangamiza watu, jinsi atakavyowafufua watu, jinsi atakavyowaadhibu watu, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia hadithi ya Nabii Musa? Hivi ilikufikia hadithi ya Nabii Musa? Nabii Musa alikuwa na alivyotumwa, alitumwa kwa Firauni na watu wake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Je, unakumbuka habari ya na hadithi na historia ya Nabii Musa wakati ambapo alipomwita, wakati idhnada rabbahu idhnadahu rabbuhu, wakati Mola wake alipomuita Nabii Musa bilwadi almuqaddas tuwa, akiwa katika jangwa au katika bonde takatifu. Unakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumsimulia anataka kumsimulia mtume wake mambo ambayo yaliyojiri katika kipindi hicho. Asema ai hal jaaka ayuha rasul, hivi imekujia ewe mtume khabaru Musa ma'a rabbihi, habari ya Musa pamoja na Mola wake, wa ma'a aduwihi Firaun, na pamoja na adui yake Firaun. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, ay hina nadahu rabbuhu, pindi Mwenyezi Mungu mtukufu alivyomwita Nabii Musa biwadin tuwa almutahhar, akiwa katika bonde la Tuwa ambalo lililotakasika. Nabii Musa aliitwa na Mola wake, baada ya kuitwa na Mola wake akiwa katika jangwa, yani Nabii Musa akaenda katika hilo jangwa la Tuwa lililotakasika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwita akamwambia katika aya nyingine imeeleza, hasa katika sura Taha utasoma mpaka alivyomwambia Musa, alivyomwambia Mola wake naomba nikuone na nini mpaka mwisho.
Lakini katika amri alizopewa Nabii Musa baada ya kuitwa na Mola wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika Firauni amechupa mipaka, Firauni amezidi katika ukafiri. Manake Firauni alikuwa akijinadi kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Nabii Musa aende kwa Firauni amwambie kwamba amechupa mipaka, amezidi, aache hayo ambayo anayojinadi kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Nabii Musa maneno ya kusema. Allahu Akbar. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na huruma na waja wake, mpaka anamfundisha Nabii Musa, nenda useme hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura tutajifundisha ni jinsi gani alivyomfundisha Nabii Musa maneno ya kuzungumza na Firauni. Mwenyezi Mungu akamwambia idhhab ila firauna, nenda kwa Firauni, innahu tagha, hakika Firauni amezidi, amechupa mipaka, amezidi katika ukafiri mpaka kufikia kiasi cha kujinadi kwamba yeye ni Mungu. Ai, manake tajawaza alhaddi fi dhulmin wastikbar, amezidisha, amevuka mipaka katika dhulma na ujeuri na kiburi. Sasa nenda bwana ukamuonye bwana, nenda, nenda haraka. Na siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza watu bila kuwatumia mjumbe wa kuwaonya na kuwatahadharisha. Na hii Qur'ani, ndugu zangu katika imani, imekuja kutuonya na imekuja kututahadharisha. Kwa hiyo tuwe makini na tujitahadhari tusije kupatwa na yale ambayo yaliwapata wale watu waliotangulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia faqul hal laka ila an tazakka, mwambie sasa. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, nenda sasa umwambie hivi, je, wewe hutaki kujitakasa? Hal laka ila an tazakka, ai faqul lahu, mwambie hal laka ya Firaun, unaonaje wewe Firaun, vipi wewe Firaun, an tatatahara, kujitaharisha, min alkufri walmaasi, kujitaharisha kutokana na ukafiri na maasi. Wewe unaonaje yani, kwa nini hujitaharishi? Au kwani wewe hutaki kujitaharisha kutokana na uchafu unaofanya wa madhambi na uchafu unaofanya wa maasi? Mtume sallallahu Mtume alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam anaelezwa sasa maneno kwamba hifadhi bwana, mwambie halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, na mimi nikuongoe nikuongoze kunako njia ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mola wako, fatakhsha, ukawa ni mwenye kumwogopa na ukawa ni mwenye kufanya ibada na ukawa ni mwenye kuelekea kwake. Unaonaje? Kisha baada ya hayo maneno mawili hayo, yani hizo sentensi mbili, halaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, nenda umwambie hayo maneno mawili. Hayo maneno mawili akikataa, sasa muonyeshe miujiza mbalimbali. Hapa Mwenyezi Mungu anasema faarahu al-ayata al-kubra. Kwa hiyo alimwambia bwana, unaonaje ujitakase, kisha ni kuongoze kumjua Mwenyezi Mungu ili uweze kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema faarahu al-ayata al-kubra. Bi maana hapa kisa kimefupishwa hapa. Bi maana baada ya Musa kukutana na Mola wake, Mwenyezi Mungu alimpa silaha ambazo zitafanya ajulikane kwamba yeye ni mtume, ikiwemo fimbo yake kugeuka kuwa nyoka na kuweka mkono mfukoni ukawa unang'ara, na dalili zingine na hoja zingine za wazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, sasa nenda kwa Firauni. Nabii Musa akaenda kwa Firauni. Alivyokwenda kwa Firauni akamfikishia ule ujumbe. Baada ya kumfikishia ule ujumbe, na Firauni akakataa, akakanusha, akapinga tena kwa uadui mkubwa. Ndio Mwenyezi Mungu sasa anakuja hapa akasema, akaja hapa akasema faarahu al-ayata al-kubra. Baada ya Firauni kukataa, Nabii Musa akamuonyesha miujiza mikubwa. Baada ya kumuonyesha miujiza mikubwa, taban hapa kuna kisa kikubwa mpaka kiasi cha Nabii Musa kukusanya wachawi wote na kukusanyika katika uwanja, na baada ya kukusanyika katika uwanja na kufanya debate, mashindano, ikawa kwamba Nabii Musa akaambiwa arushe fimbo yake. Nabii Musa akaambia, wewe rusha wewe. Wale wachawi wa Firauni Wakarusha zile kamba zao zikageuka zikawa nyoka na nini. Nabii Musa akaogopa na nini. Baada ya hapo Nabii Musa Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi akamwambia sasa hiyo fimbo hiyo irushe tu hapo. Irushe hiyo fimbo. Nabii Musa akarusha ile fimbo. Baada ya kuirusha ile fimbo ikageuka joka mkubwa, likawa lile joka linatafuna, linawameza wale vijijoka joka vidogo ambavyo vilivyokuwepo vilivyoletwa na wale wachawi. Taban kuna watu siku hizi umekuta unawasikia kwamba aswa Musa, fimbo ya Musa inatokana sijui na mti gani kutoka Kongo, miti gani kutoka sijui Tanzania, mitu gani. Zile ni biashara tu zile, na Muislamu anatakiwa makini, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vikisemwa unakuta kabisa yani ni maajabu. Nabii Musa alikuwepo mwaka wangapi? Nabii Musa alikuwa mwaka gani? Baada ya Nabii Musa wamekuja mitume wengi, wakina Suleimani, wakina Daud na wengine, mpaka kufikia utume wa Nabii Isa alayhi salam. Mtu anakuja na kuambia mti uliotengenezwa na fimbo ya Nabii Musa unatoka Kongo, mwingine sijui unatoka sijui vitu gani. Zote hizi ndugu zangu katika imani, katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa awe makini, kwa sababu havina dalili, havina sanad, na ile fimbo haikutajwa kwamba ilikuwa ni ya mti gani. Huyu anayesema kwamba ni fimbo ya Nabii Musa, taban yeye kapokea wapi? Atuletee sanad, atuletee sanadi na sanadi ambayo ni upokezi, silsila inayotoka kwa Nabii Musa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akathibitisha kwamba ile fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni ya mwarobaini, au fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni ya kadha wa kadha wa kadha. Taban tumekuwa mkisikiliza baadhi ya watu ambao wanauza dawa za kienyeji wakisema kwamba hiyo dawa imetokana na fimbo ya Nabii Musa, kwa hiyo inatibu maradhi yote, inatibu na kadha wa kadha wa kadha, mambo mengi. Kwa hiyo umuman ni vitu ambavyo unapoiambatanisha na Mtume inahitaji tupate riwaya na sanadi ambayo inayokuja kuthibitisha kwamba ndio huo mti ambao uliopo huko Kongo, au ndio huo mti ambao ulioko Mozambiki, au ndio mti ulioko Tanzania, ndio mti uliopo Kenya, ndio mti uliopo sehemu zingine. Lakini ukisema tu bila kuhitaji sanad, kidogo inakuwa ni mtihani, kwa sababu tayari umeambatanisha ile fimbo ya Nabii Musa alayhi salam na huo mti ambao uko hapo. Ni kipi ambacho kinachothibitisha hilo? Hapo ndipo penye mtihani. Umuman nadhani waliosikiliza hayo maneno watakuwa wamejua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, tupa hiyo fimbo yako, wala usiogope. Ile fimbo ikageuka kuwa nyoka, ikameza zile kamba zao na vile vinyoka nyoka vyao vyote vya wachawi wa Firauni. Wachawi wa Firauni wakaamini pale. Kwa hiyo umuman, kuna kisa kirefu kirudi katika sura Taha na katika sura nyingine, sura nyingi za Qur'ani zimekizungumzia kisa hichi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema faarahu al-ayata al-kubra, Mwenyezi Mungu akamuonyesha miujiza mbalimbali mikubwa, lakini fakadhaba wa aswa, Firauni akakadhibisha na akamwasi, akaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma adbara yas'a, kisha akaendelea kufanya bidii za kuwaambia watu kwamba yeye ni Mungu, yani thumma a'rada anil imani, kisha akapinga kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupinga kumwamini Mwenyezi Mungu, bima jaa bihi Musa, kwa yale ambayo aliyokuja Nabii Musa, akakataa na akaendelea kuwaamrisha watu wamfanye kwamba yeye ni Mungu. Fahashara fanada. Fahashara fanada, yani maana yake katika hili neno fahashara fanada, ai maana yake warajaa yajma'u junudahu, akarudi Firauni akawa nakusanya askari wake, watu wake wenye kumnusuru, limughalabati Musa, ili wamshinde Musa. Fanada qaumahu qailan, kisha akanadi katikati ya watu wake kwa kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu. Fahashara fanada faqala, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu wa juu. Faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Mwenyezi Mungu akamwangamiza. Faakhadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamwangamiza. Ai faakhadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamshika. Faaqabahu, akamwadhibu fi dunia, katika dunia, bilgharqi, kwa kumzamisha katika maji. Nabii Musa alizamishwa, Firauni alizamishwa katika maji.
Katika dunia alizamishwa katika bahari. Wa aqabahu fil akhirah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwadhibu katika akhera, biidkhalihi fi ashaddi aladhabi, kwa kumuingiza katika adhabu kali. Bimaana kusudio la akhera hapa katika mfasiri alivyosema, anakusudia kwamba maisha yake ya barzakh yupo katika jahannam pale, alafu katika dunia mpaka roho yake kutoka kafanywa kuzamishwa katika maji. Umuman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusimulia kwamba fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firauni kwa kumwadhibu na adhabu za duniani na adhabu za akhera. Inna fi dhalika, hakika katika tukio hilo, katika jambo hilo, la ibratan liman yakhsha, kuna mazingatio makubwa kwa yule mtu ambaye anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuma ndugu zangu katika imani, kisa cha kuangamizwa Firauni ni kirefu sana na Qur'ani imekieleza, lakini kiufupi ni kwamba baada ya kuwa Nabii Musa alayhi salam kashinda, baada ya kushinda katika lile kongamano lililofanywa la wachawi wa Firauni na waliomwamini Nabii Musa, Firauni alikusanya jeshi lake akaendelea kufanya uovu na akadhamiria kuwaua wote wenye kumfuata Musa na Musa mwenyewe akiwemo. Kwa hiyo Musa akaamrishwa ahame. Alivyohama ikawa jeshi la Firauni linamfuata na kumkimbiza Nabii Musa, akafikia mpaka kwenye bahari. Alivyofika kwenye bahari Nabii Musa ikawa hawezi kurudi nyuma wala hawezi kwenda mbele kwa sababu kuna maji. Alichokifanya sasa, alimwomba Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mimi nina watu waliokuamini hawa wakiangamizwa tena sasa itakuwa ni mtihani, tunakuomba utunusuru ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, hiyo fimbo yako uliyoishika hiyo ipige kwenye bahari, hiyo bahari itapasuka vipande viwili. Mwenyezi Mungu amesifu kupasuka kwa ile bahari, akasema kataudi na adhim, itakuwa kama vile ni bahari au milima, itakuwa kama milima mikubwa, kisha upite wewe na watu wake. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anamwambia mtume wake Nabii Musa alayhi salam, watrukil bahra rahwa innahum jundun mughraqun. Nabii Musa, piga hiyo fimbo hiyo, alafu wewe upite hiyo bahari, usimuombe Mungu. Yani Mungu anamwambia usiniombe ni sawazishe, yani nikutanishe tena, iache hiyo bahari kama ilivyo. Hakika Firauni na jeshi lao ni askari ambao wanaelekea kuangamizwa kupitia hiyo bahari. Kwa hiyo Firauni alikuwa anapita na watu na Nabii Musa alikuwa anapita katika ile bahari iliyogawanyika, na ule udongo ulikuwa mbichi, ulikuwa mkavu. Mwenyezi Mungu aliukausha kiasi cha kupita. Tabani, kwa sababu tunajua mazingira ya bahari chini yana tope. Kwa hiyo kama ingekuwa ile tope ilipo, Nabii Musa na watu wake wasingeweza kupita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandalia mtume wake baada ya kuipasua ile bahari mara mbili, pale chini wanapopita ikawa kuna mazingira mazuri ya kuweza kukanyaga na kuondoka. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatengenezea njia ambayo haitawadhuru, inaweza ikapitika, na Firauni na Musa alayhi salam akapita salama katika ile bahari. Alivyopita akawa naona jeshi la Firauni linakuja kwa spidi na farasi na kila kitu wakimfuata Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akapatwa na hofu, ndipo alipomwomba Mwenyezi Mungu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, Firauni anakuja, yeye anavipandwa, atanifikia kwa wepesi. Mwenyezi Mungu akamwambia watrukil bahra rahwa, hiyo bahari iache kama ilivyo, ni mtego mimi nimejiwekea. Innahum jundun mughraqun, hakika wao ni askari ambao watakaozamishwa leo. Lakini pia ndugu zangu katika imani, kichwa cha kufa wenyewe wanasema hakisikii dawa. Hivi wewe unawezaje kuvuka mto, kuvuka bahari ambayo imepasuliwa kimiujiza, alafu ukaendelea kumfuata adui yako ambaye kaweza kuipasua ile bahari? Kwa hiyo ile akili ya Firauni na wanajeshi wao, Mwenyezi Mungu akaiondoa ile akili. Akaiondoa ile akili, akawafanya kama vile wajinga wajinga hivi. Kwa hiyo walivyofika wakaona njia imepasuliwa baharini, hawakufikiria. Maana ingekuwa ni wakufikiria wangesema Hii kitu gani kilichopasua bahari? Lini tukaona bahari ikapasuliwa ikawa ni njia ambayo mtu anaweza akapita? Tunajua tunapita kwa meli au watu wanapita kwa majahazi au madau, lakini sio bahari kupasuka ikawa njia. Firauni angekuwa na akili ya kawaida akasema, mbona haya maji hayakutani na huku? Kwani hapo katikati kuna kitu gani kilichopasua? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka kumwadhibu Firauni na watu wake, aliondoa pia na hiyo akili. Kwa hiyo alivyofika Firauni na yeye na jeshi lake akaingia huko. Kwa hiyo akaingia, alivyoingia jeshi lote likaingia katika ile bahari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutanisha, akaanza kuifunika huko alipotoka, akaifunika na katikati wakawa ni wenye kuzama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fama bakat alaihim samawati wal ard, mbingu na ardhi wala havikuwalilia. Subhanallah, wanachuoni wamefanya istinbatu hapa kwamba watu wema wanapokufa mbingu na ardhi zinalia kuwalilia hawa watu. Na ndio maana katika aya ya Firauni aliposema kwamba mbingu na ardhi havikuwalilia kwa sababu ni makafiri, hakuna hasara yoyote. Kwa hiyo tujitahidi tufanye ibada ili Mwenyezi Mungu aturidhie, angalau tukifa basi viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vitulilie. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe kwamba kifo cha Firauni na watu wake mbingu na ardhi havikupata uchungu wala kulia kwa sababu ya vifo vyao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusimulia baada ya Firauni kuzamishwa na jeshi lake, wote walikufa, wote katika jeshi lake walikufa na wakatemwa baharini, wakatemwa nchi kavu, wakaoza. Firauni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgandisha. Mwenyezi Mungu akamgandisha Firauni, na hayo ameyasema mwenyewe katika Qur'ani pale aliposema alyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, kwamba leo tunakuokoa, tunakutoa katika bahari na mwili wako kama ulivyo, uwe kwa wale watakaokuja baada yako wewe ni mazingatio mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama. Yani Firauni mpaka leo hii ukienda katika jumba la makumbusho la Misri au Cairo, unaweza ukatoa pesa ukaenda kuona kiwiliwili cha Firauni bado kipo kwenye sanduku mpaka hii leo. Yani mpaka unasikiliza kipindi hiki mpenzi mtazamaji, Firauni mwili wake haukuzikwa, mwili wake upo kwenye sanduku. Angalia miujiza ya Mungu sasa. Pamoja na kwamba yuko kwenye sanduku, lile sanduku alilopo lile ndio kaburi lake. Na kila siku kwenye lile sanduku Firauni anaadhibiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu saa adkhilu ala firauna ashadda aladhabi. Mwenyezi Mungu anasema moto unawashwa juu yao Firauni na watu wake, ghuduwan wa ashiyan, asubuhi na jioni wanageuzwa kwenye moto, wanageuzwa. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu kaweka ule moto anaoadhibiwa Firauni pale kwenye sanduku, watu ambao wako jirani hawadhuriki, kwa sababu ni adhabu ambazo ni za barzakh, ni adhabu ambazo ni za kaburini. Kwa hiyo mtu popote alipo au kifa ndio kaburi lake lile. Kwa hiyo kuna wale watu ambao kazi yao ni kuunguza maiti, sijui Mungu pata nini, Mungu pata jivu. Tunawaambia mnajidanganya bure tu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kumwadhibu mtu ambaye kaunguzwa akateketea. Bimaana lazima yumo katika adhabu, kama alivyokuwa Firauni pale alipookolewa yuko kwenye sanduku, na Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Qur'ani kwamba anaadhibiwa pale, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwisho akasema wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitakaposimama Mwenyezi Mungu atawaambia malaika muingizeni Firauni na watu wake katika adhabu kali, kuonyesha kwamba Firauni pale alipo anaadhibiwa. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika aya yetu, tutoke huko sasa katika masala ya Firauni na Nabii Musa. Hadithi ndefu, na Musa ametajwa sana katika Qur'ani kutokana na mazingira mazito ambayo aliyoyapitia katika kulingania na katika kufanya dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba baada ya kusema kwamba katika kisa cha Firauni na Musa ni mazingatio kwa mtu ambaye anayetaka kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akaendelea kuwakemea watu wenye kukadhibisha, akasema a antum ashaddu khalqan Amisamau banaha, je, nyie ambao mnaokanusha kufufuliwa, ambao mnamkanusha Mwenyezi Mungu na kitabu chake, na mnamkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yote aliyokuja nayo, na mnajiona nyie ni majabari, mna nguvu, mna kila kitu. Je, nyie ndo mna maumbile yenye nguvu kulikoni mbingu? A antum ashaddu khalqan, je, nyie ndo wenye maumbile ambayo yana nguvu zaidi? Amisamau banaha, au mbingu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziumba? Kisha akaenda akasema rafaa samkaha fasawaha. Ai, maana yake Mwenyezi Mungu anasema ai jaala samtaha fi jihati alulwa rafia, kwamba Mwenyezi Mungu kaweka kiimo kile cha mbingu kiwe juu juu kabisa huko katika mbingu ya dunia. Fi dunia ai, Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu kanyanyua ile mbingu iwe juu kabisa. Fajaalaha mustawiya, kisha kaifanya ile mbingu iwe ni yenye kuwa sawa kwa sawa. La futura fiha wala shuquqa wala aibun, haina mpasuko wala aibu yoyote ambayo unaweza ukaiona. Je, hiyo mbingu ndiyo yenye nguvu au nyinyi? Hivi viwili vyenu vinashinda nguvu kwa ugumu na nguvu na umadhubuti. Mwenyezi Mungu anawaambia makafiri kwamba wachukue mazingatio kwamba wao si lolote si chochote. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wa aghtasha lailaha wa akhraja dhuhaha, kisha Mwenyezi Mungu akauleta usiku wake na akaleta asubuhi. Bimaana ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, manake adhlama lailaha, aliutia giza usiku. Idha gharabat shamsaha, pindi idha gharabat shamsuha, pindi jua linapozama. Wa adhhara nuraha, na kisha Mwenyezi Mungu akadhihirisha nuru. Idha ashraqat, pindi ile asubuhi inapochomoza. Nani mwenye huo uwezo? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo akaitandika. Ai wal ardha ba'da an khalaqa as-samaa basataha, yani na ardhi baada ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu akaitandika. Na hii ni dalili Waislamu, hii ni dalili kwamba kilichoanzwa katika baina ya mbingu na ardhi katika kuumbwa ilianza mbingu alafu ndio ikafuatia ardhi. Subhanallah. Hebu angalieni kwa akili ya kawaida. Yani kwa akili ya kawaida kwamba mtu, yani takiwa Mungu aanze kuumba mbingu ili labda kwa ajili ya support ya kuumba aanze kuumba ardhi ili kwa support ya kuumba mbingu. Hasha lillah wa ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Ameanza kuumba mbingu kwanza huko, alafu ndio ardhi ikaja kufuatia, kwa ushahidi wa hii aya. Ai wal ardha, na ardhi, baada an khalaqa as-samaa, na baada ya kuumba mbingu, basataha, ndipo alipoitandika. Wa audaa fiha manafiaha, kisha akaweka ndani yake vitu vyenye manfaa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema akhraja minha maaha wa mar'aha, Mwenyezi Mungu akatoa katika ardhi maji na malisho, yani majani ambayo watu watatumia, wanyama watatumia na viumbe vyake vingine. Waljibala arsaha, ay waljibala jaalaha thabitatun ala al-ardhi, na akaifanya milima kuwa ni madhubuti yenye kuishika ardhi isiweze kuyumba. Mataan lakum wa lian'amikum, ikiwa ni starehe kwenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Fa idha jaat tammatul kubra, kisha Mwenyezi Mungu akazungumza kuhusiana na habari za kiyama, kitakapokuja kiyama kikubwa. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, ni siku ambayo mwanadamu atakumbuka yote aliyoyafanya duniani. Waburizat aljahimu liman yara, na moto wa jahannam utaonyeshwa kwa mtu ambaye utaonyeshwa kwa wote wenye kuona. Bimaana siku ya kiyama watu wote wataona na moto wa jahannam watauona. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa amma man khafa fa amma man tagha, wa fa amma man tagha, ama yoyote mwenye kuchupa mipaka akafanya masia, wa athara alhayata dunya, na akayafadhilisha maisha yake ya duniani kuliko akhera, fa inna aljahima hiya almawa, hakika moto wa jahannam ndio mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbih, Ama yule mwanadamu ambaye atakayehofu, atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio ya nafsi, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo mafikio yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yasalunaka anis saati, ewe Muhammad, wewe hawa makafiri hawa wanakuuliza kuhusiana na kiyama, ayana mursaha, kitakuwa lini hicho kiyama? Kisha Mungu akamwambia fima anta min dhikiraha, waambie kwamba wewe wapi na wapi na kiyama, hujui kitakuwa lini. Fima anta min dhikiraha, wapi na wapi na kutaja habari za kiyama, waambie hujui hicho kiyama kitakuwa lini. Kisha anasema ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako elimu ya kiyama ipo kwa Mola wako, ndio mwisho, ndio kikomo, hakuna mja yoyote anayejua kwamba kiyama kitakuwa lini. Innama anta mundhiru man yakhshaha, hakika wewe ni mwenye kuwaonya na kuwahofisha watu ambao wenye kukiogopa hicho kiyama, wanaotaka uongofu, kwamba wewe unawafundisha na kuwaelekeza ipi njia ya sawa waipite. Kaannahum yauma yaraunaha, hao makafiri hao, kana kwamba unawaona siku ambayo watakaona hicho kiyama. Kaannahum yauma yaraunaha, kana kwamba wao siku ambayo watakapokiona hicho kiyama sasa kimesimama, lam yalbathu, wataona kwamba hawakuishi hapa duniani illa ashiyatan au duhaha, isipokuwa asubuhi na jioni tu. Makafiri siku watakapoona kiyama wataona kwamba hapa duniani tu wamekuja jana tu, wamekuja asubuhi na jioni tu, mbona dunia imeisha haraka hivi? Lakini ndivyo ilivyo. Wapenzi watazamaji, haya ndiyo yaliyokuja katika Sura An-Nazi'at. Na matumaini makubwa mpenzi mtazamaji, utakuwa umenufaika vingi, utakuwa umeelimika vingi, utakuwa umejifunza mambo mengi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu haya tuliojifunza ayathibitishe katika nafsi zetu, atupe taufiki ya kuyafanyia kazi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu za moto, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake kwa rehema zake. Tunasema tukutane tena katika kipindi kingine. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.